Guys, hiyo message inaenda ni kwa Team Strong wenye wako ndani ya contract. Kama uko ndani ya contract, mtu asikudanganya ati utoroke. Nafikiri mumewatch video ambaye nimepost ya huyu Dalala Mganda aliua msichana alafu akaenda akatupa desert. Msichana amehojiwa huyo dalala mpaka akapelekana mpaka mahali alitupa mwili ya huyo msichana, mwili imepatikana imeoza tayari. Na mwenye alikuwa ana record hiyo video, mkiangalia hiyo video polepole pale kando kando kuna mwili zingine ambaye tayari zimeshaoza za kitambo. Na huyo mwanamke akihojiwa ataoneshana hiyo kazi ya kuua wasichana anafanya na kina nani, na ni gari gani inabebanga hiyo mwili inaenda kutupa huko.
Guys, I thought that we had already forget about these stories. Nilidhani ya kwamba hizi stories za Makemboi na stories za kuuliwa Mkenya baina ya Mkenya mwenzake ama Mwafrika baina ya Mwafrika mwenzake, nilidhani zimeisha.
Kwa maana kila mtu anashangaa sana.
Nilidhani hizi stories za kuuana sisi kama Waafrika especially.
Hata kama wewe umeshatoroka, uwe careful na dalala wako. Huyo mwanamke akihojiwa ataoneshana hiyo kazi ya kuua wasichana anafanya na kina nani, na ni gari gani inabebanga hiyo mwili inaenda kutupa huko. Kwa maana kila mtu anashangaa sana. Hata kama wewe umeshatoroka, uwe careful na dalala wako.
Guys, I miss words. Someone sent for me this video kwa TikTok, akanambia, "KG, have you followed up this story?" Na nikatumia ile video ambayo kuna mizoga, yani yeah. Human beings, sijui binadamu tu. Mizoga, unaona binadamu ambaye skele mizoga iko ardhini hivi. Iko ardhini kabisa hivi, hivi wazi kabisa chini hivi. I wish I can, natamani hiyo video ningeweka hapa, lakini watu wa YouTube watakataa. Kam kuja kwa Messenger uje uniitishe, I'll send for you that video. Mizoga iko hivi. Ati mtu ambaye ana host wanawake ndani ya nyumba ambao ametoroka, ambao alikuwa anafanya kazi ndani ya nyumba, amewahost kwa room yake, wakikataa kazi ama wakikosana kwa njia moja ama ingine, anawachukua na wao anakwenda warusha desert. Seriously? Na ujue ni Mwafrika mwenzake. Hii story imetokea kwa sababu ni Muganda ambaye amehusika na hii story na akasemwa na wenzake, akachukuliwa mateka na akaamua awapeleke kule ambako alienda akarusha ule mwili. That's why they decided to go there. Walipofika kule wakaenda wakaona ule mwili, na yule ambaye alikuwa ana record ile video akionyesha ule mwili wa yule msichana ambaye tayari amerushwa pale almost 2 weeks, ambaye tayari alikuwa ameoza. Ukiangalia kando kuna mizoga mingine ambayo imerushwa rushwa kule. These are things that mimi, these stories of Kemboi, stories of kuongea watu wakiuana msichana baada ya msichana mwenyewe, ni story ambazo nafikiri nimefanya mwaka mzima kupita, sijafanya tena hizi story kwa sababu nilijua kumetulia, hakuna tena vitu kama hivi. But I'm shocked to see these things are still going on. Hivi vitu bado vinaendelea, seriously. Hata ile roho ya chembe cha huruma at least. Mi siku zote, every time I do, mimi kama kuna mtu ambaye anatetea Kemboi ni mimi, I'm sure. Na mimi husema wazi nikisema, mimi huambia watu kwamba the word Kemboi haimaanishi ati ni kitu kibaya. Na mtu ukiitwa Kemboi haimaanishi ati wewe basi ni mtu criminal sana. Kemboi is just a name. Mimi husema hivyo ya kwamba Kemboi ni jina tu ambalo mtu hubandikwa. Na ile Kemboi si kuwa ati ni matusi. Kemboi ni jina ambalo mtu hubandikwa, na nikaeleza sababu gani wale watu wameitwa Kemboi, na nitarejelea hapa, sitachoka. Kemboi ni mtu ambaye alikuwa ni Mkalenjin. This guy came from Kalenjin community. Sasa because his name alikuwa anaitwa Kemboi, somebody pla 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 Kemboi. So akaenda akakimbia marathon in a way that akaonekana ni mkimbiaji mkubwa sana. So ile jina yake kushika ile trending, akaitwa Kemboi, Kemboi, Kemboi. So the word Kemboi ikakuja. So Kemboi ikikuja, mtu ukiuliza Kemboi ni nani, unaambiwa ni mkimbiaji. So ile mkimbiaji Kemboi ambaye ni mkimbiaji mashuhuri in a way that mtu yote atakayetoroka ndani ya nyumba sasa anaitwa Kemboi. So Kemboi is not a bad word kabisa. Tutoke kule kwa kusema tu mtu ukimwambia ni Kemboi. Kemboi is not a bad word. People have to understand that. Na get to know that Kemboi sio mwanamke peke yake. Mwanamume na mwanamke yeyote ambaye atakimbia kwenye contract ama atatoroka kwenye sponsor wake, kwa sponsor wake yule ambaye alimsafirisha kwa ile nchi ambayo yuko. Na Kemboi sio Warabuni peke yake. Even people in America, Canada, all those countries outside there, Europe. Watu wote ambao wanakimbia kutoka na maybe mtu ameenda kule na tourist visa, lakini anakimbia ili aende akafanya kazi zingine tofauti. Huyo ni Kemboi. Kwa sababu gani? Amekimbia. So that word comes from there. Lakini ikija maswala kuuana sasa, this is not about Kemboi. This is about criminality. Hii si maswala sijui ati ni Kemboi. Let's not talk about Kemboi hapa. There are a lot of Kembois ambao wametoroka ndani ya manyumba zao ambao they are working very fine. Wako vizuri, hawana shida na mtu. They are okay. Me, I know of some ambao wamefanya kazi Kemboi almost 10 good years wanafanya kazi kama Kemboi, and as much as you are talking at the moment, say, bado wanaendelea na kazi zao.
Na they are okay, they are free, they are doing whatever they want to do. Shida ni ile kwamba they cannot go home, they cannot go back home freely. That's the only problem they have. I know some of them wamefanya kazi Qatar huko for almost 6 years. Kemboi, mtu ameenda kule anafanya kazi ndani ya nyumba, mwisho wa siku amekosa na madamu wake, amekosa na bosi wake, anakimbia na anafanya kazi freely, hana shida na mtu, mpaka anaenda jipia na wewe mwenyewe kwa Amnesty ili aregeshe zake nyumbani, anaenda zake nyumbani bila shida yote. Lakini being Kemboi haimaanishi kwamba mtu amepata tikiti ya kuua mwenzake. Being dalali, dalali nayo pia tukifafanua ni yule ambaye ana host wale makemboi kwenye nyumba yake, ambao ni kama ni kijijumba ambacho amekikodisha yeye mwenyewe kwa minajili, kama niseme ni kijumba fiche, amekificha ili authority wa ile nchi husika wasijue ya kwamba yeye pale amehost watu. So in case labda mtu amefariki bahati mbaya kwa ile nyumba, amefariki maybe amelala. Unajua mtu kufariki ni kufariki tu, unaweza fariki at any situation that mtu analala anaamka, mtu ameketi anapiga story. Hamjaona ile story ya juzi yule Nigeria fulani TikToker ambaye alikuwa live usiku at middle of night, saa 7 usiku, yuko live na watu wako live wanamwangalia hivi, and the guy died like that, akiwa live kabisa hivi, alipigwa na heart attack akiwa live, roho ikakata, akawa hawezi ongea, akanyamaza, akanyamaza, akaenda akaenda, and the guy died online, people were watching. So mtu kufariki anafariki at any place. This is not like hii si kitu cha maajabu, sote automatically sote tutaonjwa mauti, lakini haimaanishi kwamba mtu akifariki uko na ule uoga in a way that utashindwa mpaka kuita ambulance ije ichukue yule mtu at least ikamuhifadhi ili familia yake ijue mtu amefariki. Unamchukua mwenzako, sijui umemuua, sijui alikufa mwenyewe, I don't know what happened. Unamchukua unaenda unamrusha desert, anaoza kule, analiwa na maumbwa kule, you don't care kabisa kabisa. Na ni Mwafrika mwenzako. This is Ugandan ambaye mapatikana ni Muganda baina ya Muganda. We don't know kama kuna wengine zaidi, kwa sababu pale kumepatikana watu wengi wamerushwa, sio mtu mmoja peke yake. According to the video ile ambayo imesambaratishwa, ni ile ambayo imesambaa sasa hivi ni a lot of people ambao wamefariki pale, of which hatuwezi tukajua ni Mwafrika ama ni mzungu ama ni Mwarabu. Tunajua ni ya vituko tu, vituko. Each and every time tunasema kwamba Waarabu ndio wanaua Waafrika, Waarabu wanaua makadama, Waarabu wanaua watu ambao kule, but this time round ni Mwafrika na Mwafrika mwenzake. Unyama hali ya gani? Yani guys, I don't know how I'm going to talk so that people can understand me. I don't know which language am I supposed to use so that at least people can understand you. This is a Ugandan versus Ugandan. A fellow Ugandan kills. Yani, mi sijui nitasema, sijui niongee lugha gani mpaka nieleweke. Guys, let's have that humanity, a little bit humanity from, yani ile ule ubinadamu tuwe nao tu yani. Basi. You know, sometimes even you feel hard to fight someone because you think as if when you fight someone utamtoa madamu. Na ukimtoa madamu kama wewe kweli una roho ya huruma, utasikia ile roho inakwenda mbio. You gonna feel like you have done ushafanya kosa kubwa sana hapa duniani kwa sababu umetoa madamu mwenzako. Leo hii mwenzako anamshika shingo mwenzake amuue, na akishamuua baadaye anamchukua anampeleka desert huko, anaenda bwaga huko. Alafu anakuja yuko freely okay kabisa, hana shida na mtu. She's okay safely. Guys, I'm telling you, if you want to see that video, acha nitaiweka. I'm trying to find out a way that I'm going to spread this video so that kila mtu aweze kuiona, isionekane ni story za jaba. Nataka kila mtu, because by the time mimi niliambiwa ya kwamba kuna makemboi ambao wameuliwa, wameenda desert, sasa wameoza, kuna video imetoka, ni mizoga tu peke yake inaonekana. I was like, ah, hizi ni story za jaba. Until the time I saw that video, I was like, you cannot, huwezi amini. The way that you cannot believe is the way that I didn't believe at the first time when I saw the video. When someone told me, mara kwanza sikuamini, nilisema ni story za jaba, but it's something that is true. And unajua kuna ile mentality nyingine, labda kusinge kuwa na huyu Muganda ambaye ameonekana ameenda onyesha na kule ile where they throw those bodies, like labda kwa akili zetu tungesema ni Waarabu ambao wanafanya ule unyama ama ni polisi wa Uarabuni ambao wanafanya ule unyama, but tumeonyeshwa wazi kabisa ni Waafrika wenzetu ambao ni wana jinsia ya kisichana wanaua wasichana wenzao, wanaenda wanawarusha kule. Are we supposed to keep quiet? Are we supposed to like stay outside tuseme sio vita vyetu, ni vita vyao wao? Leo tumeonyeshwa ni Muganda amefanya vile, kesho tutakuja tuonyeshwa labda ni Mkenya. God forbid, hatuombi Mungu iwe hivyo. Mwenyezi Mungu atusamehe sote. Kuna madhambi mengine tunafanya hapa duniani.
Allah, Mwenyezi Mungu atusamehe kiukweli. Mimi nimeona ile video, I felt like crying. I felt very emotional. I was like, what's going on in the world at the moment, especially we as Africans? This is not African community that are supposed to do like this. Hizi ni vitu ambazo ni watu wa Marekani huko wafanye hivyo, watu wazunguni kule wafanye hivyo, ambao hawana huruma kama tunavyojua wengi wetu. Sasa angalia sisi kama ni Waafrika ambao tunajulikana tuko na huruma, ndio tunafanya vitu ambavyo ni vya unyama, hata ni zaidi ya unyama, hata tu we cannot call them vitendo vya unyama, ni zaidi ya vitendo vya kinyama. And we are proudly like we are okay doing it without any fear. Tuko tu yani, imefanyika imefanyika tu. Kama huyu mtu ameweza kuchukua dereva pamoja na mwili na akaupeleka paka kule, na the other day akachukua authority ambayo ni polisi akawapeleka paka kule kuenda verify what he did, inamaanisha it's not the first time wala second time, meaning ni vitu amezoea kufanya. Sasa hii I do understand that there are a lot of families ambao ziko nyumbani sasa ambao zinatafuta wapenzi wao ambao wamesafiri zao Saudia, wamesafiri zao Oman, wamesafiri zao Qatar, ambao wanawatafuta mpaka leo hawajawapata. Wanatafuta platforms ambao wanaweza wakaangazia at least hivi viumbe vyao ama watu wao wajulikane wako wapi. Lakini wakiuliza tambua, Ali Kemboi huyu lakini hana communication but he's okay, ama she's okay. Mwisho wa siku mtoto wa watu maskini amefariki, ameenda ameuliwa huko mbali, ameenda amerushwa huko mbali. Mamake haoni mwili wake, hawajui wazazi, labda kule ameacha watoto, watoto they think as if their mother amefanya kazi huko.